Nimeona show ya Trace. Wow, nimeipenda sana. Yaani kiukweli for the first time nimekuwa impressed na hii show ya Trace. Kiukweli even mimi natamani sana kuiangalia. Yaani I wish kiukweli na nitafuatilia utaratibu ulivyo nihudhurie kwenye hii show I say. Trace, tuzo za Trace za mwisho zilizofanyika Rwanda, Kigali Rwanda, tuliona wasanii walio perform Davido, Rema, wasanii wakubwa, Diamond Platinumz, JUX, Zuchu. Wasanii walikuwa hao wakubwa. Sasa this time around, man, nimeangalia listi ya wasanii watakao perform. Maana yake ni kwamba hata wasanii ambao wanatoka Tanzania ni wengi sana wataperform. Kwa Tanzania kuna Zuchu, kuna Diamond, kuna JUX, kuna Harmonize. Hao ni wasanii kutoka Tanzania. East Africa namuongezea msanii anaitwa BN kutoka Kenya. So wasanii kutoka Tanzania wanne. I think hii ni kwa mara ya kwanza kwenye tuzo kama za Trace tupata wasanii wengi. Hii Trace itaangaliwa na watu. Of course Trace wana mahusiano makubwa sana mpaka na BET. We all know that. Na kilio chetu kama Tanzania lazima tufike level kwenye hiyo level iliyoko Diamond, majukwaa makubwa ya kimataifa, tuone wasanii wengine kutoka Tanzania. Mwaka jana tukamwona Juma JUX, tukamwona na Zuchu, tukasema yes, at least tumepata watu watatu, nao wameongezeka Harmonize. Hii inatupa faraja sana kama Tanzania. Trace ni tuzo kubwa sana zinafanyika Afrika nzima, na kwa Nigeria kuna Rema ndo msanii mkubwa, si ndio? Halafu kuna Fally Ipupa. Maana yake ni kwamba Tanzania ndio tuna wasanii wengi na wakubwa. So kama Tanzania tumepata wasanii wengi mpaka linafanyika hata nyumbani, maana yake lazima tukaonyeshe utofauti. Last time tuliona show ya JUX, at least Diamond alikuja kuongeza kitu pale kwenye nyimbo yake na watu wengi kimataifa JUX alikuwa hajashika vile. Nyimbo Enjoy ndio ilikuwa ni kubwa ambayo alifanya na Diamond kimataifa, Enjoy ndio ilikuwa ni kubwa. So Diamond alipokuja kupanda wimbo wa Enjoy watu walikuwa wanaufahamu, lakini walikuwa hawajui sana JUX kwa sababu ndio ilikuwa kwa mara yake ya kwanza kuperform kwenye jukwaa la Trace Rwanda. Kwa baada ya kupanda ndo kaenda kumtambulisha, okay, kumbe ndo aliimba wimbo huu. Understand? Lakini Zuchu pia kaja kupanda. This time around Harmonize anaongezeka. Harmonize ni msanii mkubwa sasa hivi na Zuchu yuko pale. Hivi ndio vitu ambavyo tunataka. Tena tunaona kabisa kuna wasanii wengine hawajaenda na wakubwa. Nani hajaenda? Ally Kiba hajaenda, Rayvanny hajaenda, Marioo hatujamuona. Na ni wasanii wakubwa sana. Tunahitaji orodha ya wasanii wa kimataifa wengi. I think watu nao wameanza kuelewa ladha ya kuwa na wasanii wengi kimataifa. Hiyo ladha tumeanza kuona. Nao lazima tumuongeze Juma JUX kwenye orodha yetu ya wasanii ambao tuna matarajio makubwa sana kimataifa. Juma JUX lazima tumuongeze kwenye orodha. Juma JUX amekuwa na progress kubwa sana kwa miaka miwili mitatu. Hiyo lazima tuzungumze, lazima tuongee ukweli. JUX amekuwa na progress kubwa na nzuri kwa miaka hii miwili mitatu. Linapokuja soko la kimataifa, tumeona progress yake, tumeona maendeleo yake, amekuwa na progress kubwa sana my brother Juma JUX. Kiukweli big shout out sana. Na hiyo ndio tafasiri ya kushikwa mkono. Diamond tumpongeze sana, kamtoa JUX chini na kumpeleka kwenye ramani ya kimuziki kimataifa. Hiyo lazima tuongee ukweli. Kolabo zake na Diamond ndo zimemfikisha pale. Enjoy ni ngoma kubwa sana Afrika, imempa tuzo sana Ivory Coast, wapi amechukua matuzo makubwa, ameperform kwenye majukwaa makubwa ambayo yamemtambulisha akiwa na Diamond pembeni. So lazima tumpongeze kwa kujaribu kuinua mtu mwingine. Wasanii wote wa orodha ya wasanii wanne wote wameshikwa mkono na Diamond. Hiyo ndio faida ya msanii mkubwa. Msanii mkubwa lazima uguse maisha ya wenzio, lazima tuone impact yako bro. Hiyo haina ubishi, tushazungumza sana. Unapoenda kwenye majukwaa makubwa, washike wenzio mikono. Hii tumeliona kwa Diamond. Big shout sana my brother Diamond. Tunachotakiwa kwenda kuonyesha ni sisi utofauti, level yetu ya kufanya show. Hiyo haina doubt. Ngoma kubwa zote ambazo JUX ataperform kafanya na Diamond, Ololufemi, Enjoy ile pale, si ndio? Lakini inawezekana akapiga Sugar Daddy na baadhi ya ngoma zingine ni yeye sasa. Lakini nina uhakika kabisa ngoma zake alizofanya na Diamond ndio ngoma kubwa kimataifa. Big shout out sana. Hii lazima tupongeze sana Diamond. Nimependa orodha ya Harmonize. Harmonize kaongezeka. Harmonize ni msanii ambaye kakosekana kwenye majukwaa makubwa sana. Nilisema mwaka huu Harmonize kauanza vizuri sana. Anaenda kuperform Trace akiwa na hit. Mimi sitaki kuzungumzia masuala wa Nigeria. I don't like it. Sitaki tena kugusa kwa sababu sisi sasa hivi tuna wasanii ambao tuna uwezo wa kuwazungumzia sisi wasanii wetu tukamaliza show. Yaani Diamond bado ndo msanii mkubwa kwangu mimi kwenye Trace, tuzo za Trace now currently.
Diamond ndo msanii mkubwa. Zamani ilikuwa tunamuona Davido ndo msanii mkubwa zile za mwaka jana. Rema tulikuwa tunamuona kama no. Mwaka huu msanii mkubwa ni Diamond. Simple. Rema sawa, kwa sababu ya Afrobeat na wabeba sana wa Nigeria. Tunapokuja in terms of branding, Diamond ni msanii mkubwa. Mwaka jana Rema hawezi kumgusa Diamond kwenye kufanya vizuri kwenye soko la kimataifa. Huo ndio ukweli. Diamond ndio msanii mkubwa kuliko Rema sasa hivi. No matter what kachukua tuzo ngapi. Currently Diamond ndio amefanya muziki mkubwa kuliko Rema mwaka jana. Tunataka tuongee nini? Rema kwa hii miaka miwili mitatu ana ngoma gani kubwa kushinda Komasava? In terms of engagement, ngoma kufanya vizuri, kufanyia challenge na watu. Rema ana ngoma gani kushinda Komasava? Hakuna. Even hata Rema yeye anatamani angekuwa na hit kubwa kama Komasava. Komasava ni ngoma kubwa sana. Mziki unabadilika kila mwaka. Kila mwaka mtu akitoa hiti anapanda kisoko. Anapanda. Of course Rema na albamu yake inafanya vizuri, no doubt. Afrobeat wao wameshaitangaza, wameshatangaza mziki wao. Hata kama ukifanya mziki tu umetoka Nigeria, kupitia tu jina la Afrobeat ni kubwa, unaweza ukawa mkubwa leo. Lakini leo ukija hata kimuziki kufanya muziki, Diamond ana brand kubwa kuliko Rema. Kithamani Rema anaweza kawa mkubwa. Lakini ukija kwenye upande wa kimuziki, engagement na nini, mwaka huu, mwaka uliopita Diamond ndo ametoa ngoma kubwa kuliko Rema. No doubt. Kwa kwenye hii traces za mwaka huu zinaweza kufanyika, msanii mkubwa ni Diamond. Wasanii kutoka Tanzania ni wengi, tumepata hiyo nafasi kwa sababu zinafanyika nyumbani. Sisi tunaenda kuonyesha nini? Hilo ni jambo lingine. Sisi tunaonyesha nini dunia ione Bongo Flava Tanzania, kwa nini tuzo zimefanyika kwetu? So sisi lazima tukuonyeshe tofauti. Why tuzo zimefanyika Tanzania? Kwa nini zifanyike? Zisipelekwe Ghana, zisipelekwe South Africa, zisipelekwe Nigeria, Misri and stuff. Kwa nini ziletwe Tanzania? Maanake ni kwamba wanaoenda kutuwakilisha ni wasanii kutoka Tanzania kwenye show. Yaani wasanii wa Tanzania ndio wanatakiwa wakaonyeshe dunia why hizi tuzo zimefanyika Tanzania. Kwa nini tuna deserve hizi tuzo zifanyike hapa? Kwa nini tuna deserve tuzo zingine zije Tanzania? Hiyo ndio kitu ambacho tunataka tushuhudie tarehe 26. Nani ataenda kutuonyesha kwa nini, au Zuchu atatuonyesha kwa nini yeye kapata nafasi, Rema na I mean Ayra Starr hayupo, Tems hayupo, Tyla hayupo. Zuchu, hiyo ni nafasi yako, golden chance. Lazima Juma JUX pamoja na Harmonize mtuonyeshe kwa nini nyinyi mmepata nafasi. Wizkid hayupo, Burna Boy hayupo, Asake hayupo. Diamond lazima ukatuonyeshe kwa nini umepata nafasi. Hao wengine hawapo, kina Davido, akina Wizkid, akina Burna Boy, akina nani? Kwa nini hawapo? Na kwa nini tuzo zifanyike Tanzania? Kazi kwenu ndugu zangu. Yaani nyinyi ndio mnaenda kutuwakilisha. Yaani Watanzania tunawakabidhi nyinyi shughuli, mwende mkafanye kazi. Sina doubt na wasanii wetu. Inawezekana hizi tuzo zikaja zikawa zimetazamwa na watu wengi zaidi kwa namna promo ilivyofanywa. Inawezekana zikafuatiliwa zaidi duniani. Swala sio msanii wa Tanzania kabeba tuzo, msanii wa Kenya sio kabeba tuzo. Swala nani atafanya performance kali? Hilo ni swali ambalo lazima sisi tujiulize tu. Msanii gani wa Tanzania ataenda kutikisa kwenye performance? Harmonize, hii nafasi umeipata ni kubwa sana tu. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mwaka jana hawakupata nafasi kwenye majukwaa makubwa. Hii ni jukwaa kubwa sana. Unajiita number one. Mimi nataka bro, go and prove it. Wewe ni namba moja kweli. Nenda katuprove bro. Juma JUX the same, Zuchu the same, Diamond ashazoea. Obviously atateka tu. So hawa wasanii wengine ambao waliopata nafasi, go and show them bro. Muziki wa Tanzania watu wengi sasa hivi wanautazama. So najua kabisa watapata nafasi, wataperform. Tukaonyeshe ubora wetu ili mwakani hata kama zinafanyika Nigeria, South Africa, wasanii wetu waendelee kupewa nafasi wengi. Hawa ambao wanapata nafasi ndio wanatakiwa wakawe mfano wa kutuonyesha kwa nini wasanii wetu wengine wanatakiwa waendelee kupewa nafasi kwenye tuzo kubwa, kwenye majukwaa makubwa kama haya. Yaani nyinyi ndio mnaenda kufungua milango. Kwa nini sisi tuendelee kupewa nafasi wasanii wengi? Kwa hii ni alarm pia kwa wasanii wengine wakubwa wa Tanzania. Lazima tuwashike mkono wasanii wengine tuwapeleke juu. Ally Kiba una nafasi ya kufanya hivyo, kushika mtu mkono afike pale. Lazima utafute mtu mshike ambaye hayuko kwenye lebo yako. Juma JUX hayupo kwenye lebo ya WCB. Lakini why Juma JUX anapewa nafasi na Diamond sana? Wote wametoka kwenye mikono yake, zao lake, yani yeye ni impact yake. Wasanii wengine lazima wakubwa wa Tanzania, lazima tuonyeshe impact kwa wasanii wengine wa Bongo Flava. Kwa nini sisi ni wasanii wakubwa? Yaani kwa nini leo Ally Kiba ni msanii mkubwa? Msanii mkubwa nani amemshika mkono yuko pale? Kwa nini Ray Vanny wewe ni msanii mkubwa? Nani yuko pale? Nandy, kwa nini wewe ni msanii mkubwa? Nani yuko pale? Na wasanii wengine. Maana yake ni kwamba Diamond anaendelea kutuonyesha kwa yeye ni msanii mkubwa. So wasanii wengine wakubwa bro, hatuzungumzi kwa ubaya.
Hatuongei kwa baya kwamba mnakosea, mna nafasi bado. Mna nafasi ya kuwashika wengine mkono. Tuna nafasi ya kuperform pale pia. Mimi silalamiki kwa nini Ally Kiba hayupo, kwa nini Ray Vanny hayupo, kwa nini Nandy hayupo. Hizi nafasi zinakuja na watapata nafasi siku nyingine. Big shout out sana. Kwa mimi naonyesha kitu moja. Kwa wasanii wote wakubwa wa Tanzania, tuna nafasi ya kushikana mkono kama wanavyofanya wa Nigeria. Diamond nikaonyesha mfano mkubwa sana. Hakuna mtu atakwambia hiki. Hakuna mtu atakwambia wasanii wote wanaenda kuperform Trace wametoka kwenye mkono wa Diamond. Mimi ndo nakueleza. Hakuna mtu atakuja kukaa na kusimulia hapa Diamond, no, mimi ndo nakueleza hiki. So tuna nafasi ya wasanii wengine. Hao ndo wanafanya wa Nigeria bro. Wa Nigeria ndo wanavyofanya. Wanamshika mwenzake mkono. Angalia Asake leo. Asake ni msanii ambaye anafanya vizuri sana duniani. Angalia wasanii wakubwa wa Nigeria wanavyompa airtime. Angalia Tems, angalia Ayra Starr, angalia wanavyopewa nafasi na majiant wakubwa. So big shout out sana my brother Diamond. Hivi mimi nimenifurahisha na naamini kabisa ni somo. Naamini Diamond hataishi hapa. Atakuja kushika mtu mwingine mkono, atampeleka kwenye ramani ya muziki wa kimataifa. Big shout out sana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, ni makamera mwanangu na Sitatu Samir. Na tukutane next time, ha? Tukutane siku ya Jumatatu